Tarehe 8 mwezi wa 5 ni tarehe ambayo anakumbukwa kuzaliwa Mohamed Dewji, tajiri ambaye sasa hivi Tanzania ndiye ambaye anatajwa sana kuwa na mkwanja mrefu. Na ikumbuke kwamba Mohamed Dewji ni tajiri wa 1929 duniani, lakini pia kwa Afrika ni tajiri namba 15. Mohamed Dewji leo ametimiza miaka 47 na actually amezaliwa nchini Tanzania na ana watoto watatu, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawafahamu kuhusiana na Mohamed Dewji. Utajiri wake unasadikika kufikia dola bilioni 1.5 mpaka muda huu ambapo tunasema, na ni jarida la Forbes ambalo limethibitisha utajiri huo. Lakini pia kuna mengi ambayo yamezungumzwa kuelekea siku yake ya kuzaliwa siku ya leo, na wengi wamezungumza mengi, haswa salamu za pongezi kwa hiki ambacho leo Mohamed Dewji anakumbuka kwenye maisha yake. Lakini pia nimeona salamu zimekuwa ni nyingi sana, lakini kubwa imekuwa ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally baada ya kuposti picha ambayo imepostiwa na ukurasa maalum kabisa wa klabu ya Simba Sports Club na kuandika ujumbe mrefu. Ahmed Ally ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba mwaka 2003 Mohamed Dewji ukiwa Misri baada ya Simba kuiondoa Zamaleki, ulisema pamoja na kuwatoa Zamaleki, lakini hatuwezi kuchukua ubingwa wa Afrika mpaka tutakapobadilisha mfumo wa uendeshaji. Miaka 13 baadaye, yani mwaka 2016, ukihojiwa na Salam J, ukarudia kauli yako ya kutaka kuwekeza ndani ya Simba. Baada ya hapo mchakato ukachukua sura mpya na hatimaye tumefika hapa na wanasimba tumeanza kula matunda ya ndoto yako. Hakuna mtu aliyekuelewa aliposema unataka kubadili mfumo wa uendeshaji, maana hizi timu zote zina mila zake ambazo mpaka leo watu ambao wanaendelea kuishi ndani ya Simba pamoja na Yanga wanaendelea kuamini kwenye hiko ambacho kipo kwenye mila na desturi za Simba na Yanga. Wakati mabadiliko yanataka kufanyika, kauli maarufu ilikuwa Simba na Yanga haziwezi kumilikiwa na mtu mmoja. Serikali haikubali Simba na Yanga zibadilishe mfumo, hatuko tayari kuuza timu yetu. Kauli zote hizo zimebaki historia na ndoto yako imetimia leo hii tunavyozungumza. Haikuwa rahisi kwa Simba kufanikiwa kubadili mfumo. Yanga waliwahi kuwa na Yanga kampuni, kukaibuka mgogoro mzito sana. Yusuf Manji alitaka kodi Yanga, wakamwambia huwezi kodi ya Yanga kama turubai. Akaweka emoji fulani vya kucheka. Pamoja na vikwazo vyote ikiwemo baadhi ya wanachama wa Simba kufungua kesi mahakama ya Kisutu kupinga uwekezaji wako, lakini mwisho wa siku azma ilitimia na ukaishi kila ambacho ulikiamini. Kufanikiwa kwako kuwekeza ndani ya Simba kukawaamsha na wengine nao pia kuja kuwekeza kwenye klabu ya Simba. Yanga nao wakafanya mabadiliko kwa lugha nyepesi, wamekuiga wewe na umeiga Simba kwa kila ambacho tumekifanya. Uliwapa somo la umuhimu na mabadiliko na wakaelewa, japo hawasemi hadharani kwamba wewe ndiye ambaye umeanzisha hili na wengi wameiga kutoka kwako. Happy birthday boss Mo Dewji, wanasimba tunakupenda sana na tunakuombea heri zaidi. Mungu akuweke mpaka utimize azma yako ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Happy birthday Mohamed Dewji. Ameandika hivyo Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona salamu za pongezi, salamu za siku ya kuzaliwa zinakuwa nyingi sana kwa Mohamed Dewji. Pia ameamua kuja na makala hii fupi kuhusiana na kila ambacho amekifanya kwa wanasimba, lakini pia kila ambacho amekifanya kwa mashabiki wa kabumbu na hasa wapenzi na watazamaji wa soka la klabu ya Simba Sports Club. Na ukijaribu kuangalia kuna watu ambao wamejaribu kuandika vingi ambavyo vimehusiana na hiki ambacho amekiandika Ahmed Ally. Kwa mfano kuna shabiki anaitwa Malegi Kizumbi ameandika kwamba uendelee kumtakia heri na baraka, pia maisha marefu, mambo ya mpaka kuchukua ubingwa wa Afrika kwake umempa tofauti wa mbingu na ardhi, hivyo alipofikia mshukuru tu. Ila wazee mzee Akilimali katuchelewesha tu wana Yanga. Manji angekodi Yanga leo hii tungekuwa nusu finali ya klabu bingwa, si kwa masiara kabisa. Mzee Kilomoni naye hivyo hivyo akaja akatuingiza mitini. Mwingine kaandika kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumweka bosi wetu, aendelee kuishi maisha marefu. Happy blessed birthday to him. Hongera sana kwako Mohamed Dewji. Lakini pia Ahmed Ally, una akili sana wewe. Sijui hata ulikuwa wapi siku zote. Da, he. Yaani unachotamka ni funzo tosha kwa wanasimba na wapenzi wa soka Tanzania. Huyu ndiye aliyesema 20 billion plus 20 billion is equal to 80 billions jamani. Haya. Happy birthday Mohamed Dewji, na hakika tabeba kombe la Afrika. Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka. Hayo ni baadhi ya maono ambayo mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Mohamed Dewji, watu ambao wanapenda kile ambacho anakifanya Mohamed Dewji, wamekuja kuandika kwenye posti hii ya Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Chance TZA Mr. OG, happy birthday Mohamed Dewji, mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba. Hizo ni salamu zangu kwako, lakini pia mashabiki wana mengi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini pia Simba Yanga bado wako mbioni kutetea ubingwa. Nani kutoa ubingwa msimu huu? Tusubiri mpaka raundi za mwisho zitakapopigwa. Bye bye next time.